Tufahamu kwanza majina yako, lakini pia wewe ni nani hasa kiundani zaidi, wadhifa, majina yako.
Okay. Asante. Kwa majina naitwa David Emili Mwaiswelo, ni kijana mzaliwa wa wilaya ya Kyela, kata ya Ndobo, kijiji cha Isuba. Lakini pia kicheo hadi sasa mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi, jumuiya kubwa kuliko zote ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM.
Okay.
Wengine watasema kwa sababu ya umri, kwa nini umri wake yuko kwenye cheo cha jumuiya ya wazazi? Mimi ni mtu ambaye ni kijana pia nimeisoma kanuni ya Chama cha Mapinduzi, nimeona inanitaka. Kwa nini inanitaka? Kwa sababu kuanzia miaka 18 21 ya kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama miaka kuanzia miaka 18 na mimi nina zaidi ya miaka 20 30 sasa, kwa ina maana niko wazi kikanuni kugombea hiyo nafasi. Ndio maana niko kwenye jumuiya ya wazazi na hilo watu naomba walijue. Lakini pia cheo cha pili sasa, mimi ni supervisor kwa upande wa TEHAMA. Usajili tunasema ili uwe mwanachama lazima uwe umesajiliwa kielektroniki. Tunasema CCM imeenda kijanja zaidi. Kwa mimi ni supervisor ambaye pia na hudumu baadhi ya kata. Kwa kipindi hiki cha ugawaji wa kadi, maana tuko kwenye zoezi la ugawaji wa kadi, ndio nitakiwa pia ulijue kwamba tunagawa kadi kwa mtu aliyejisajili tayari. Kadi zake zimetoka. Kwa kuwa zimetoka, sasa tuko kwenye zoezi halisia ambazo ni kampeni za mama sasa. Kwamba Mama Samia alitoa kampeni watu wasajiliwe bure bila kutumia gharama yote ile. Maana watu tukisema kampeni rais labda atasema kwamba kuna kitu labda wanatozwa. Ni huduma ambayo imetolewa bure. Lakini pia hivi vitambulisho mara awamu ya kwanza vilikuja na 2000. Unachukua kitambulisho unachukua na 2000. Lakini mama Dr. Samia, rais wa Tanzania, ametoa hii 2000 yeye mwenyewe kwa hela yake. Akasema mwananchi au mwanachama apate kadi bure bila kutumia nini? Bila kutumia gharama yote. Mimi pia kwenye kitengo hicho ni supervisor kwa sababu ni kitu ambacho ni hatua za CCM ambazo ziko kwenye mtambuka. Kwa nini tunasema mtambuka? Kwa sababu ni huduma ambazo ni pana, lakini kadri siku zinavyoendelea Chama cha Mapinduzi waga kinaendelea kuboresha huduma zake.
Sawa. Na ya turejee sasa kwenye lile jambo muhimu ambalo pengine tungependa kulisikia kutoka kwako. Umwambie mama anakusikia muda huu katika siku yako maalum kabisa hii ya kuzaliwa kwako. Unamwambia nini mama?
Cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana ukibakiwa na mzazi ambaye ni mama na yeye ndo alilea ujauzito, lakini pia yeye mimi ndo nilikuwa namsumbua kwa namna moja ama nyingine. Kwake sina neno lolote baya zaidi ya kumshukuru yeye kwa jitihada zake, malezi yake, huduma yake, kwa kila kitu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini sina kitu chochote cha kumlipa yeye. Mimi namshukuru tu, ila namuombea kwa Mungu ampatie maisha marefu, amuongezee upendo kila siku kwa familia yake. Maana licha kwamba nini kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa leo, sio kwamba labda nimezaliwa mwenyewe kwenye tumbo lake. Tuko watoto karibia wanne sasa ambao tumetokana na tumbo lake yeye. Mimi namuombea kadri anavyonipenda mimi ndivyo awapende hata wadogo zangu. Lakini nina imani naye kwa sababu moja, nachomshukuru Mungu ni mcha Mungu yeye. Ameokoka, anampenda Yesu na anamtumikia vizuri sana. Kwa nini anamtumikia vizuri sana? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo au mapito ambayo unayapitia wewe, kadri siku zinavyoendelea ndivyo unapata neema kwamba aha, kumbe mimi maombi ya mzazi ni maombi ambayo yanafanya na yanatenda. Mama kipekee nakupongeza sana kwa jitihada zako. Asante kwa kunileta duniani, na leo ni siku yangu pendwa, siku yangu adhimu. Naomba nikualike, nikukaribishe. Location itakuwa 47. Twende kwa pamoja na imani kuhusu usafiri, nitakuja kukuchukua. Asante sana mama, Twende basi ukasherekee pamoja na mimi. Asante.